Rostam? Rostam ni Mtanzania. Hii kampuni ilikuwa ina asilimia 70 inamilikiwa na nani? Australia. Si ndio hivyo? Sasa Mtanzania kanunua, mnalalamika. Angenunua Mchina mngelalamika. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuwa na uelewa. Unajua nchi yetu sasa hivi kwenye uchaguzi, na tunategemea baada ya kama mwezi mmoja hivi tutapata serikali mpya. Na sasa hivi tulikuwa tunafanya kazi na serikali hii ambayo iko sasa hivi awamu ya sita. Tunategemea labda tupate serikali ya awamu ya saba sio muda mrefu kuanzia sasa hivi. Sasa alignment yetu sisi kama private sector ni nini? Sasa hivi tunaona wenzetu wanapiga kampeni, wanaongea tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Sasa na sisi kama private sector, kama mnavyojua, asilimia 90 au zaidi ya ajira za Tanzania zinatengenezwa na private sector. Asilimia zaidi ya 90 ya kodi ambazo zinaendesha nchi yetu zinatengenezwa na private sector. Maana yake kwamba hao wenzetu ambao wataingia baada ya mwezi mmoja, si ndivyo? Lazima tualign na wao ili kuhakikisha kwamba agenda za private sector zinapata nafasi. Kwa leo tumewaita hapa specifically ni kuonyesha jinsi gani tunazungumza kwamba ni umuhimu gani wa private sector kwenye nchi yetu na ni nini ambayo ni msimamo wetu. Na nyinyi mngependa kujua, kwanza mngependa kutuuliza ni nini msimamo wenu nyinyi kama private sector kwenye nchi yetu tunakoelekea sasa hivi. Kwa hilo ndo ambalo kubwa ambalo limetuleta hapa kwa laini kwamba sisi kama private sector tunaonaje, tunafikiri vipi, tunafikiri ni vitu gani vya muhimu viangaliwe, si ndivyo, katika uongozi wetu wa nchi ambao unakuja muda sio mrefu, labda baada ya mwezi mmoja atakuwa ameshaingia madarakani. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo limetuleta hapa. Kwa hiyo ndio tuta stick, lakini tuta stick kwa kuangalia private sector, sio kwa kuangalia makundi mengine. Sababu sisi hatuna mamlaka ya kuongelea makundi mengine. Hatuna uwezo wa kuongelea wanasiasa, hatuna uwezo wa kuongelea NGOs, hatuna uwezo wa kuongelea wafanyakazi, watumishi wa umma. Tuna uwezo wa kujiongelea sisi kama wafanyabiashara. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho cha kwanza ambacho ningeanza nacho kwenye hilo ni kwamba sisi tumefanya kazi kwa karibu sana na serikali zote tu tangia chemba yetu imeanzishwa mwaka 88, ambayo imeanzishwa na awamu ya pili ya serikali, ambayo awamu ya pili ndio ambayo ilifungua milango kwa wafanyabiashara, kwa sababu tunajua tulikuwa tumetoka kwenye controlled economy. Economy ambayo serikali ndio ilikuwa inafanya biashara, serikali ndio yenye viwanda, serikali ndio yenye mashule, serikali ndio yenye hospitali. Sasa hivi tumeenda kwenye economy ambayo ni open economy. Kwa hiyo tangia ile awamu ya pili mpaka sasa hivi tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na serikali. Na ni vizuri kabisa tuseme kwamba sisi kama private sector tunaona kabisa kabisa ya Tanzania, nikizungumza private sector ya Tanzania, kuna kila sababu ya kuwapendelea wawekezaji wa Tanzania. Kuna kila sababu na sio dhambi, kwa sababu natural resources zote ambazo kwenye hii nchi ni mali ya Watanzania. Sasa ukimpendelea Mtanzania kuna hasara gani? Hakuna hasara yoyote ile. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa kwamba ni vizuri kutengenezwe sera nzuri ambazo zitakuwa zinawaempower Watanzania wazawa kwa mambo mengi. Yale ambayo kabisa labda hatuyawezi ndio tuwaingize wenzetu wa kutoka nje, lakini kwa muda fulani huku tukiwasisitiza Watanzania wajifunze ili wachukue zile fursa sababu za kwao. Fursa zilizoko Tanzania ni za Watanzania. Hawa wengine wananchi wanakuja kama pale tu ambako sisi Watanzania tunakuwa hili hatuwezi kulifanya. Lakini kama tungekuwa tunaweza kutengeneza bwawa la Nyerere, ingepaswa wapewe Watanzania. Hata kama Mtanzania angekuwa na bei kubwa zaidi kuliko Mchina au kuliko mtu mwingine, angepaswa kupewa Mtanzania. Kwa sababu akipewa Mtanzania ile hela yote inabaki Tanzania. Lakini akipewa mtu mwingine, ajira zinahamia sehemu nyingine na vitu vingine vinahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni ndio thimu yetu ya sisi ya kusema kwamba tunataka kuwe na local empowerment na kutungwe sheria ambazo zina wasaidia wazao. Tumeona kwenye baadhi ya ilani ya vyama vya siasa, lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hii ya 25 30, wao wamesema very clear kwamba wataanza tena mchakato wa katiba mpya. Tumesikia na tumeona, tumesoma kwenye ilani yao. Sisi tunachotoa ilani kwamba itakavyotokea mchakato wa katiba mpya unaanza, sisi kama sekta binafsi ya Tanzania tushirikishwe, kwa sababu hata sisi tuna maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukashauri ambayo inaweza kafanya uchumi wa nchi yetu ukaenda haraka zaidi kuliko unavyoenda sasa hivi. Kwa hiyo ni rai yetu ambayo tunafikiri kwamba itakapofika kwenye eneo hilo na sekta binafsi ishirikishwe. Mifano mingine ambayo tunataka kutoa ni ile ambayo tunasema kule South Africa baada ya kupata uhuru wao, sababu ni moja ya nchi ambayo imepata uhuru recently tu hapa Afrika, wakagundua kwamba kuna utofauti mkubwa sana katika uchumi wao. Wale wananchi wa South Africa ambao ndio wengi, ndio majority katika uchumi wao, wana control percent ndogo sana. Kwa serikali iliyoingia ya Nelson Mandela kipindi kile wakatengeneza black empowerment. Yaani kutengeneza sheria makusudi ya kuwasaidia wale black na wenyewe waingie kwenye uchumi wa nchi yao ili kuondoa zile pressure za misuguano ya mara kwa mara. Sababu mnavyokuwa kwamba aina fulani ya watu labda wanaonekana wamefanikiwa zaidi alafu wengine ni wasindikizaji, lazima kutakuwa na misuguano. Kwa hiyo walichokifanya walitengeneza black empowerment. Walipotengeneza black empowerment, ndio maana sasa hivi unaona kuna South Africa ambao ni matajiri. Wasingepatikana kama singekuwa na hizo sera kabisa za makusudi za kutengeneza hayo. Kwa hiyo ile black empowerment ya South Africa imesaidia sana kwenye kunani hiyo hapo. Tunajua hata sisi kwenye nchi yetu kwamba kuna sheria, hata kwenye PPRA kuna baadhi ya sehemu sasa hivi zimetengenezwa ambao Watanzania wanapewa kipaumbele zaidi, si ndivyo? Kuliko watu wa nje. Lakini utekelezaji wake bado unasuasua, si ndivyo? Kwa hiyo tunasema kwamba tuongeze juhudi zaidi za kuhakikisha kwamba kuna kuwa na Watanzania kabisa wapewe nafasi kubwa kwenye miradi yote na kwenye zabuni zote za ndani za nchi yetu. Unaona? Na kama mtu mwingine anataka aungane afanye joint venture na Watanzania ili kuweza kupata hizo nani hapo. Kulikuwa na issue nyingine ambayo nilikuwa nataka kusema, mfano Soviet Union tunajua ilipovunjika miaka 90. Nchi za magharibi ambazo ni tajiri tayari walikimbilia kwenye natural resources za ile Soviet Union. Sababu Soviet Union ni nchi ambayo ilikuwa economy yake inaendeshwa na state, the controlled economy. Kwa visima vya mafuta, vya gesi vilikuwa vinaendeshwa na serikali, na vingi kutokana na inefficiency ya serikali vilikuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo ilipovunjika Soviet Union, wakakimbilia watu kutoka nchi za magharibi kwenda kuchukua zile maliasili ili waziendeshe wao, wakijua kwamba zitakuwa na faida. Lakini what happened, mnakumbuka, kama mnakumbuka alivyokuwa Boris Yeltsin yule rais wao, alipotoka akaingia Putin, alifanya nini? Alirudisha maliasili zote za Russia kwenda kwenye mikono ya wa Russia wenyewe. Wengine walikuwa hawana uwezo, lakini aliwapa akaambia, utafanya kazi kama private sector, wewe utazalisha alafu utalipa. Na wamefanya hivyo. Sasa hivi tuna mabilionea wengi sana ambao ni wa Russia, na nchi na yenyewe ilikuwa ni ya kijamaa kama sisi tulivyotoka kwenye ujamaa. Kwa hiyo ni njia ambayo inaonyesha kwamba Mtanzania akipewa kitu tusilalamike, na nyinyi waandishi wa habari muelimishe watu, hapeleki kokote kule. Sana sana ataongeza ajira, tutapata ajira, tutaweza kuishi vizuri. Sisi tumeshiriki kwenye kutengeneza dira ya 2050. Na dira ya 2050 kwa kweli imeeleza vizuri sana kwamba sekta binafsi itakuwa ndio inao drive economy ya nchi yetu. Imeeleza vizuri sana, wala haina hata utata, na iko vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kweli sekta binafsi inachukua nafasi yake na inafanya kazi, inaisaidia serikali, inaisaidia nchi kuhakikisha kwamba tunakwenda tunakotaka kwenda kama dira inavyosema. Unaona? Na tunaendelea kusisitiza serikali yetu kwamba itushirikishe, lakini itupe empowerment. Hata kama unaonekana kuna madhaifu kwenye sekta binafsi, hatuwezi tukaitelekeza tukasema kuna sekta binafsi ya nchi nyingine itajenga Tanzania. Hakuna. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Hakuna mtu atatoka nchi nyingine duniani aje atutengee hapa. Anakuja kutafuta tu, akipata anarudi kwao, anapeleka faida kwao. Kwa Tanzania itajengwa na Tanzania.
Na tunaamini kwamba dira yetu ya 2050 ni nzuri, imeandaliwa vizuri kwa umakini sana. Profesa Kitila pamoja na timu yake wamefanya kazi nzuri sana, na dira ukiisoma kwa kweli haina utata. Labda utata utokee kwenye utekelezaji. Unaona? Mtu anaweza kuiona mifano halisi ambayo mtu anaweza kuiona kwamba sekta binafsi ina nguvu gani na sekta binafsi ikifanya jambo linaweza kuleta mafanikio kiasi gani. Nyinyi waandishi wa habari sasa hivi redio zenu, TV zenu, mimi nikiingia zinazungumza sana kuhusu michezo. Sana kuhusu michezo sasa hivi. Yaani kila redio nikiswitch huku michezo, switch huku michezo, switch michezo. Lakini twende miaka 10 iliyopita ilikuwepo hiyo? Haikuwepo. Kwa nini imekuwepo hiyo sasa hivi? Kwa sababu hii industry imekuwa. Hata wewe ukitangaza inalipa. Ndio maana unatangaza kwa sababu watu wengi wana follow michezo na mwisho wa siku utapata matangazo, si ndio hivyo? Kwa sababu ya nini? Watu wengi wanapenda michezo na follow michezo. Kwa nini? Kuna sekta binafsi imewekeza. Na sio serikali. Serikali imetengeneza mazingira, sekta binafsi imewekeza. Mnafahamu kwamba Azam TV imewekeza kwenye ligi yetu, inaitangaza ile ligi. Sasa hivi ligi inachezwa vijijini kule Namungo, unaiona kama inachezwa online. Kuna mtu amewekeza mabilioni ya hela, ndio maana unakuta kwamba vifaa viko kule, kama unaenda Namungo kucheza kule, vifaa vipo vinaonyesha hata mtu aliyoko Ulaya anaiona ligi ikichezwa. Maana yake hata ule mtu mchezaji ambaye labda alikuwa hachezi vizuri, anajua nitaonekana sichezi vizuri, anaongeza bidii. Kwa hiyo ni uwekezaji wa sekta binafsi ndio umefanya hivyo. Angalia wengine sasa hivi NBC. Si hivyo? NBC simeweka kwenye ligi yetu. Imeweka hela. Ligi haijabadilika, haijabadilika. Si mmeona nani Mo ameenda Simba. Nani GSM ameenda Yanga. Na Azam mwenyewe na timu yake. CRDB anafadhili ligi ya nani ya meta ligi ya pili, ya kwanza ile. Ya pili sijui mnaita. Yes. Ana finance. Imekuwaje sasa hivi? Kwa rekodi ambazo ziko, ligi ya Tanzania iko kwenye ligi 5 bora Afrika. Ni nani kawekeza? Ni private sector. Sasa kwa nini hatuoni kwamba private sector ni muhimu kwenye nchi yetu? Si ndivyo? Ninaweza kueleza mifano tu. Sasa hivi kuna makampuni ya Tanzania yanatengeneza bidhaa hapa Tanzania ambazo zimefanya Tanzania sasa hivi haimport tena hizo bidhaa kabisa. Mfano, miaka michache iliyopita tulikuwa tuna import nondo kutoka nje ya nchi. Nakumbuka tulikuwa tunaleta nondo kutoka Uturuki, nondo kutoka China, BS. Za kwetu loko tulikuwa tunazitumia tu kwa ajili ya majengo madogo madogo. Lakini utaka kujenga jengo kubwa ilikuwa na import nondo. Sasa hivi sisi tuna export nondo kwenda nje ya nchi. Tanzania. Tunatoa nondo Tanzania tunapeleka nje ya nchi. Maana yake ni sekta gani? Sio serikali imewekeza, ni sekta binafsi imewekeza. Sasa hivi Tanzania tulikuwa tunanunua vioo kutoka nje ya nchi. Si ndio hivyo? Sasa hivi tuna kiwanda cha vioo hapa Mkuranga ambacho kinakidhi mahitaji ya ndani ya vioo na tunapeleka nje ya nchi. The same na gypsum, tulikuwa tunanunua China, Thailand, si ndio hivyo? Sasa hivi hizo gypsum zinatengenezwa Tanzania zinakuwa exported kwenda nchi nyingine. Si ndio hivyo? Kuna makampuni yetu ya ndani, mfano kama Bakhresa, si ndio hivyo? Imeinvest hapa Tanzania kwenye maeneo mengi sana ambayo imeinvest, mpaka imeenda kuinvest kwenye nchi za East Africa mpaka za SADC. Ni makampuni ya ndani. Maana yake tumeshaanza kuleta hela kutoka nje tunaleta ndani. Kuna kampuni kama Mohammed Enterprise. Ziko nchi nyingi za Afrika, si ndivyo? Ziko si Msumbiji, ziko wapi, ziko wapi, si ndivyo? Ni makampuni ambayo yameinvest. Hadi makampuni ya private sector, sio serikali hii. Na faida wanaopata kule, serikali ya Tanzania inapata kodi kwa sababu ni makampuni ambayo ni ya Tanzania. Si ndivyo? Kuna makampuni kama Lake Oil sasa hivi yanatengeneza nondo, yana nini mafuta na vitu kama hivyo, a lot of nani. Kuna makampuni kama Lake Oil, kama Oilcom, haya ni makampuni ya Tanzania, si ndivyo? Na kuna makampuni mengi, si ndivyo? Kuna vitu ambavyo vilikuwa vidogo vidogo mpaka misumari tulikuwa tunaleta nje ya nchi. Sasa hivi kuna makampuni ya Tanzania tena misumari hatuwezi kuona misumari nje ya nchi tena. Misumari iko hapa Tanzania. Misumari ilikuwa mpaka waode China ndio pate misumari. Sasa hivi tuna uwezo wa kutengeneza misumari na vifaa mbalimbali. Kuna kampuni zetu kama hii Kamaka, wana viwanda vingi sasa wameanza vya kutengeneza nani? Bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kufanya hivyo, zamani Sasa hivi tumeona kampuni ya Taifa Gas imewekeza kwenye gesi hapa Tanzania. Zamani baadhi ya watu walikuwa wanachukua gesi na kuwa exported na letwa huko. Sasa hivi tuna makampuni yetu wenyewe yanawekeza hapa ya gesi. Tumesikia kuna kampuni yetu wenyewe ya Tanzania inaenda Kenya kununua kiwanda cha sementi. Ingawa tumesikia kuna changamoto huko, lakini ni kampuni ya Kitanzania imeenda kununua kiwanda cha sementi Kenya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba private sector Tanzania, mtu akisema kwamba private sector Tanzania sio haiwezi, inaweza. Mifano ni ambayo nawatolea hapa. Private sector Tanzania inaweza. Tunachotaka tu ni ule uwezeshaji ili waweze. Mfano unaweza kutolea mifano tu mingi hata kwenye madini. Angalieni takwimu za uchimbaji wa madini sasa hivi. Sisi wachimbaji wa madini wadogo, small scale miner, tunafanya vizuri sana sasa hivi. Si ndivyo? Kama mmeona record, kuna chama tawala hapa kilienda kwenye rekodi za kutaka kichangiwe kwenye kampeni yake. Mmeona wachimbaji wadogo. Hawa wanaitwa wachimbaji wadogo. Mmeona nguvu yao wanavyoweza kusimama. Ni kwamba sasa hivi Watanzania wameamka na tunaweza kufanya mambo mengi. Si ndivyo? Kwa hiyo tungetamani Watanzania wawezeshwe zaidi, wafanye mengi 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 zaidi ambayo yanaweza yakatusaidia. Tunaona mfano, tunaona baadhi ya watu wanalalamika kwamba labda inakuwaje Mtanzania anamiliki kampuni hii? Inakuwaje Mtanzania? Unataka nani amiliki? Sisi tunataka Watanzania ndio wamiliki. Sasa hivi leo hii tukisikia Mtanzania kule Geita kuna kampuni kubwa sana ya dhahabu inaitwa GGM. Tukisikia wale wachimbaji wa Geita leo wamejiweka sawa, wakaenda Toronto Stock Exchange whatever, ambaye kampuni labda iko imeweka share zake kule, wakasema bwana, kwani kampuni ni shilingi ngapi tununue? Wakaamua kununua zile share za GGM zote pale, wakaimiliki wa Tanzania. Sisi tutapiga makofi. Ni jambo jema sana Watanzania kumiliki wenyewe mali zao. Wale wako pale kwa sababu labda tunaona kwamba sasa capital ni kubwa, labda sisi hatuna uwezo, lakini sasa wachimbaji wadogo sasa hivi wanafanya vizuri sana. Na ukiangalia rekodi sasa hivi za wachimbaji wadogo za dhahabu ambayo inauzwa nje ya nchi ambayo inatoka kwa wachimbaji wadogo ni kubwa sana. Na nafikiri ndani ya miaka 5 inayokuja inawezekana dhahabu inayochimbwa Tanzania inayotokana na wachimbaji wadogo ikawa ni nyingi zaidi kuliko ama makampuni makubwa. Ndiko tunakoelekea huko. Kwa hiyo sisi tunaendelea ku encourage serikali yetu kuendelea kuweka mazingira mazuri, si ndivyo? Ili hawa wafanyabiashara wa Tanzania wachukue hizo fursa wenyewe, ile multiply effect ibaki ndani ya nchi, kwa sababu mwenzetu akiwekeza hapa, ile faida anayoipata anarudisha kwenye nchi yake. Unaona? Lakini sisi tukiwekeza kwenye nchi yetu, faida inayobaki yote inabaki hapa, tunakula sisi, wajomba zetu, shemeji zetu na watoto wetu na vijukuu wetu. Kwa hiyo tunapenda sana Watanzania wapewe nafasi kubwa zaidi. Na hii nafasi haitoki wapi? Inatoka kwenye kuanzia kabisa sheria ya makusudi ya kulinda, kuendeleza sekta binafsi ya ndani. Kuilinda kwanza, kuilinda na kuiendeleza sekta binafsi ya ndani. Tukifanya hivyo ndio tunaweza tukaenda haraka zaidi. Mfano tu naweza kusema, nataka kueleza mfumo wa jinsi makampuni ambayo ni PLC, public company, yanavyoendeshwa duniani. Unaona hawa watu ambao wanakuja kuchimba labda madini makampuni makubwa hapa, wanachokifanya wanachukua data za exploration za hilo eneo, data za research ambazo zimefanyika kwenye ile eneo. Wakishachukua data za research kwa yule ambaye anatengeneza zile data, wanunua ile eneo. Wakishanunua ile eneo, wanachokifanya wao, wanaenda wanaandika prospector, yani wanaandika andiko zuri linalosema Tanzania eneo fulani, labda liko Morogoro, liko wapi, lenye ukubwa fulani, limefanyiwa exploration, pale kuna aina fulani ya madini kiasi fulani. Na sisi tukiangalia haya madini ambako pale tukiachimba tutapata faida ya kiasi fulani, na utaratibu wa kuachimba itakuwa ni huu. Sasa tunachukua tunagawanya share kiasi fulani, watu watakuwa invest humu, utainvest kwa miaka 2 tu. Baada ya hapo, si ndio hivyo, tutakuwa tunatoa magawio ya kiasi fulani. Sasa mtu anaangalia kama nitanunua share kwa $5, si ndio hivyo, kwa hili andiko ambalo naliona hapa na hizi data ambazo ziko hapa, si ndio hivyo, hii share ya $5 baada ya hii kampuni kuanza kuuza tu, hii share itabadilika itakuwa $20.
Kwa akipeleka kule kwenye soko la hisa labda la Toronto, zinanunuliwa share zote outright. Kwa wale jamaa wanapata ile hela hata kabla ya kuanzisha mgodi. Unaona? Wanapata ile hela kabla ya kuanzisha mgodi na faida yao yote. Kwa wanachokifanya sasa, wanakuja huku kwetu na zile hela kiasi fulani ndio wanaanzisha mgodi. Hela nyingine ibaki kule. Wanakuja za kuanzisha mgodi. Wakishaanzisha ule mgodi pale, wakishauendesha ule mgodi pale, ukifikia kwenye ile level ya kurudisha sasa na hela, ule mwingine alikuwa na share zake akasema, mimi sisubiri mpaka mgodi wa miaka 20 kwa sababu nakuta labda miaka ya kuendesha ule mgodi ni 20. Mimi nilinunua share kwa $5, sasa share ishafika $20, nauza share zangu zimeshaenda mara 5, 500%. Anauza zake, anafanya biashara zake nyingine. Ndio hawa wamiliki wa share wanaofanya. Yule anayetaka bana, mimi nataka niendelee na share zangu, napata gain, lakini kila mwaka napata gawio, anaendelea nazo. Asiyetaka anasema mimi nauza share zangu, anaondoka. Na hakuna mtu anaweza kumzuia kwa sababu share ni asset. Kama wewe ulivyokuwa na simu yako, unaweza kusema bwana, hii simu bwana, sitaki, nataka kununua nyingine. Kwa hiyo ukaiuza hii ukanunua nyingine. Hii gari sitaki, naweza kuiuza. Hii nyumba naiuza afu nanunua nyumba ndogo, sasa hivi familia yangu ni ndogo. Unaweza kufanya. Share ni asset ambazo mtu anazimiliki na anakuwa na hiari ya kuziuza au ya kununua. Sasa unaposhangaa mtu anakuja na anawaambia watu kwamba fulani kanunua share za kampuni fulani labda Australia, yule mtu haelewi mfumo wa dunia inaendeshwaje kwenye share. Wewe sasa hivi ukitaka kununua share za CRDB, unaenda kuna mabroka wa Dar es Salaam Stock Exchange hapa, unaambia mimi nataka kununua share za CRDB. Unakwambia unataka kununua share ngapi? Unawaambia, anakwambia sasa hivi kwenye soko share bei ni hii hapa. Nakwambia kama unataka kununua share fulani hizo, weka bei, tutaenda kwenye soko kesho. Wakaenda kule analeta ofa, jamani kuna mteja wangu amekuja anataka kununua share za CRDB au share za NMB. Sio hivyo? Ana shilingi hizi hapa. Yule akifika unanunua. Ukinunua ile certificate inatoka kwa huyu hapa inakuja kwako. Wewe tayari unakuwa mmiliki wa zile share. Hakuna ubaya wote. Kwa hiyo unaweza kuwa kampuni iko hapa Tanzania lakini iko registered London Stock Exchange. Mimi nikatoka sasa hivi nikaenda London Stock Exchange, nikatafuta wale ambao na zile share, nikamwambia mabroker London Stock Exchange, nataka share za kampuni hapa na dau langu hili hapa, nikaweka. Wakafuata wale ambao wanamiliki zile share, ambia bwana, kuna mtu anataka kununua share zako hizi hapa, unataka kununua? Akikubali unanunua. Ukinunua nikija kwa Tanzania niko register ile share ile kampuni ya kwangu. Hii ni case study ya hiyo ambao watu wanasema Tancol. Wanasema Rostam Aziz kanunua, si kafanya nini, si kafanya nini, lakini wanashindwa kuelewa kwamba ile kampuni ambayo imeuza zile share iko registered Australia kwenye stock exchange. Kwa hiyo hata mimi, hata wewe ungekuwa na hela ukaenda kule ungenunua hizo share tu, wala hakuna mtu anakuzuia. Unaona hiyo? Kwa people they should understand kwamba biashara duniani zinaendeshwaje. Unaona? Mtu kununua share kwenye kampuni sio dhambi. Hata sasa hivi kama wako Barrick hapa, wako nani Canada kwenye stock exchange, kama unataka kununua share unaweza kununua, mtu anakataza, ni hiari yako. Sasa watu waelewe, wasifikiri kwamba oh si nini, lakini who is Rostam? Rostam ni Mtanzania. Hii kampuni ilikuwa ina 70% inamilikiwa na nani? Australia. Si ndio hivyo? Sasa Mtanzania kanunua, mnalalamika. Angenunua Mchina mngelalamika. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuwa na uelewa wa kujua kwamba haya makampuni duniani yanaendeshwaje na biashara zinaendeshwaje duniani. Ndugu zangu, ambalo linakaribia karibia na mwisho lakini sio mwisho kabisa, napenda nizungumze swala la kwamba katika nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo, mnajua tulikotoka na wafanyabiashara wanajua. Tusisahau haraka. Mungu ametutengeneza wanadamu kusahau, lakini tusisahau haraka. Hii serikali ya awamu ya sita ilivyoingia madarakani, sisi wafanyabiashara tulikuwa na hali mbaya sana, na mazingira yetu ya biashara yalikuwa ni magumu sana sana sana. Kila mtu anajua, hakuna mfanyabiashara hapa Tanzania asiyejua kwamba serikali hii wakati inaingia 2021 mazingira ya biashara yalikuwa kwa namna gani. Nyinyi mnajua kwamba tulikuwa tunafuatwa na vyombo na mabunduki kudaiwa kodi, na saa nyingine hata nafasi ya kusema sidaiwi huna. Ilikuwa ndio mazingira ambayo tulikuwa toka huko. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba kuna wafanyabiashara wengi walikimbia nchi. Nyinyi wenyewe waandishi habari na hata wafanyabiashara wenyewe mnajua kabisa kwamba kulikuwa na watu walikuwa na magari hapa, ilikuwa inachukua mafuta hapa Tanzania yanapeleka nchi za jirani hizi hapa.
Magari tunajua kabisa hii gari ni ya Tanzania. Inaenda hivi ikirudi ina namba za Rwanda, namba za Burundi, namba za Kongo. Lakini magari ilikuwa ni ya kwetu. Kama wanaosema magari ni asset ya wafanyabiashara na ni asset ilikuwa ni ya nchi yetu. Kwa sababu gani? Ya mazingira hapa ilikuwa magumu. Wafanyabiashara walikimbia, si ndivyo? Wengine walifunga biashara. Ukienda kwenye rekodi za nyuma inaonekana kwamba miaka ya nyuma wafanyabiashara kwenye rekodi za TRA walikuwa ambao walikuwa na TIN walikuwa almost milioni 3. Juzi juzi hapa walishuka mpaka milioni 2. Sasa hivi nasikia milioni 2.4. Walienda wapi wale wafanyabiashara? Si ndivyo? Na kwa nini sasa hivi watu ndio wanarudi kwenye biashara? Mazingira yetu ya biashara tunajua yalikuwa ni magumu, na serikali hii ilivyoingia kumekuwa na ahueni kubwa sana. Ili liko wazi, wala sio swala la kulitafuta. Kumekuwa na ahueni kubwa sana kwa wafanyabiashara. Mazingira ya biashara yamerekebishwa sana katika hii miaka 4 na nusu sasa hivi, na wafanyabiashara wengi wamerudi kwenye biashara, si ndivyo? Na sasa hivi tunafanya biashara, tuna peace of mind. Hata ikitokea changamoto tunaweza tukakaa tukaongea, tukasikilizwa. Na kuna baadhi ya sheria zimerekebishwa hata kwenye bunge hili tu ambalo limepita tunaona kuna baadhi ya sheria zimerekebishwa. Mnajua juzi hapo amesema kwamba hakuna kufunga biashara na imeingia kwenye sheria ya finance bill ya mwaka huu na vingine vingi tu ambavyo vimerekebishwa. Sasa sisi kama wafanyabiashara lazima tuseme kwamba kwa kweli, kwa sababu hii serikali sasa inaenda kwenye kufika mwisho, tunaenda kwenye uchaguzi na ingia serikali nyingine. Lazima sisi tuseme kama wafanyabiashara kwamba tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa jitihada kubwa ambayo imefanya kwa kurekebisha mazingira ya biashara kwenye nchi yetu. Na sisi tunairecommend serikali hii kwamba tunaamini kwamba changamoto sio zote ambazo zimeisha, ziko nyingine bado zipo, lakini kwa sababu tumeona kwamba kuna political willing, kuna nia ya kisiasa ya kurekebisha mazingira ya biashara na mazingira ya uchumi wa nchi yetu, tunaamini kwamba serikali vile vile inayokuja itamalizia haya ambayo tunazungumza sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo ningependa kabisa kutoa shukurani kwa serikali ya awamu ya 6 ambayo inamaliza muda wake sasa hivi, ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba tunawashukuru kwa namna ambavyo wameweza kuwasaidia wafanyabiashara wa nchi yetu kwa kipindi hiki cha miaka 4 na nusu mpaka hapa ambako tumefikia sasa hivi, tunafanya biashara zetu kwa uhuru na kwa amani. Kwa hilo tungependa tuishukuru serikali sana, na tunaamini kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali inayokuja kwa kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakuwa bora zaidi na wafanyabiashara wanapewa nafasi yao. Kama ambavyo nimezungumza awali, wafanyabiashara ndiyo injini ya uchumi wa nchi yetu, na wafanyabiashara ndio wanaolipa kodi zaidi ya 90%. Na hata hizo asilimia chache ambazo kuna taasisi za serikali zinalipa zinatokana vile vile na wafanyabiashara kulipa, ndio hizo taasisi zinapewa mitaji na serikali, zinafanya biashara kidogo zinapata nani hizo ambazo zinapata. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba serikali inayokuja itaendelea kushirikiana na wafanyabiashara kama ambavyo serikali ya sasa hivi inashirikiana na wafanyabiashara. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ningependa kulizungumza, na mwisho kabisa ningependa kumalizia, sio kwa umuhimu, kuambia wafanyabiashara kwamba sasa hivi tunaona saa nyingine watu wengine wakikosa mwelekeo wanapumulia kwa wafanyabiashara. Yaani mtu akikosa mwelekeo wake huko wa nini, labda hajateuliwa, hajapewa cheo, anamkia kwa wafanyabiashara. Tuambie wafanyabiashara, sisi ndio tunaotoa ajira kwa hii nchi. Utulivu wa hii nchi unatutegemea sisi. Watu wasipokuwa na ajira hakuna kuwa na utulivu kwenye nchi. Kodi ili nchi ijiendeshe iwe na heshima duniani lazima ikusanye kodi, ipate hela za kujiendesha. Sisi ndio tunaotoa kodi. Lakini changamoto yetu kubwa si wafanyabiashara, hatutaki kushiriki kwenye shughuli za association za wafanyabiashara. Tunaacha watu wachache ndio wanaohangaika na hizi association. Naomba wafanyabiashara wote wa Tanzania tuungane, tujisajili, tukae pamoja kwenye taasisi zetu kama Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania. Sisi tunafanya mabadiliko makubwa sana kwenye chemba. Tunaomba wafanyabiashara wote wadogo, wakubwa, wakati waje wajiunge na chemba yao ili kwa pamoja Tupambanie masilahi yetu na tupambanie sehemu yetu sisi ambayo inakosekana sasa hivi. Tunapaswa kuwa ni watu ambao tunaheshimiwa sana. Unaona mfanyabiashara akienda leo Ikulu, watu wanaanza kusema, ha, kaenda Ikulu, anafanya nini? Ule sijui ana labda nini, anatoa hongo. Jamani, mbona kodi zetu mkichukua msemi hivyo? Mbona wanasiasa wakienda Ikulu kuonana na rais na viongozi wengine, mbona hamsemi hivyo? Kwa hiyo hii nchi wanaotakiwa kwenda kuonana na viongozi wakuu wa nchi ni kweli ni wanasiasa tu. Na sisi ni raia wa Tanzania. Kwa na sisi tunapenda kupewa vile vile heshima kutokana na kile ambacho tunakifanya, na serikali yetu inafanya vizuri. Unaona, tukienda tukisema tuongee na serikali imeanza kutunyoshia vidole. Hapana. Nimetoa mifano hapa kwamba maeneo mengi ambayo anafanya vizuri sasa hivi ni kwa sababu ya sekta binafsi. Maeneo mengi ambayo anafanya vizuri sasa hivi ni kwa sababu ya sekta binafsi. Na tunaamini kwamba serikali kwa sababu ya dira ya taifa iko wazi kabisa. Imeelezea vizuri kabisa kuhusu sekta binafsi. Tunaamini kwamba serikali na yenyewe inaamini sekta binafsi. Na tunaomba serikali iendelee kuiamini sekta binafsi. Na pale ambapo kuna mapungufu, basi watuambie, tushirikiane nao turekebishe mapungufu ili tuendeleze nchi yetu. Hiyo ndio ambayo tunaona sisi hivyo. Lakini kuambia wafanyabiashara wote, jiungeni kwenye taasisi zenu ili tuwe na nguvu ya pamoja, tushirikiane na serikali yetu kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo yetu.
Ambao ningependa kuchangia au kuongezea. La kwanza ni msisitizo kuhusu wazawa kuwezeshwa. Msisitizo wenyewe sio wa nadharia, ni wa vitendo. Benki Kuu tawi la Tanzania, World Bank, Benki ya Dunia tawi la Tanzania lilitoa semina na agizo mwezi Februari mwaka huu. Kulifanyika mkutano pale Hyatt Regency na mimi nilihudhuria. Benki ya Dunia ikatoa maelekezo, miradi yote ya ujenzi inayogharamiwa na Benki ya Dunia, kama mradi utakuwa wa mpaka bilioni 50, mkandarasi lazima awe mzawa. Hiyo ni Benki ya Dunia. Kama kuna miradi ya Benki ya Dunia ya mashule, ya barabara, ya daraja inagharamiwa na Benki ya Dunia, ukiwa na thamani ya zaidi ya bilioni 50 ndio mkandarasi anaweza kuwa wa nje. Lakini kama itakuwa ni chini ya bilioni 50 kushuka chini, mkandarasi lazima awe Mtanzania. Huo ni msisitizo wa dhahiri kujaribu kuwezesha uchumi kuwa mikononi mwa wazawa. Pointi ya pili na ya mwisho, mihimili ya utawala nyumbani hapa Tanzania iko mitatu. Kuna bunge, mahakama na serikali. Lakini kuna muhimili huwa unasema hausemwi. Huu ni muhimili wa wanahabari. Sasa nyie ni watu muhimu sana. Kila nchi duniani ina chemba ya biashara ya taifa, kila nchi. Na kwa hapa Tanzania chemba ya biashara ni hapa mlipo TCCIA. Ndio tumepewa dhamana na serikali kufanya shughuli za biashara za ndani na nje na wawekezaji wa ndani kwa niaba ya serikali. Chemba ya Taifa ya Biashara. Sasa tunapenda kutumia muda huu, wanahabari muwe karibu na tunawakaribisha kueleza umuhimu wa chemba, faida ya chemba. Ni chombo kinachotetea maslahi ya nchi kwa faida ya wananchi. Kwa hiyo hii ni fursa au ni jukwaa la moja hayo maeneo kwamba mkiwa mna changamoto yoyote, chemba tunawakaribisha kwa kupata nasaha, kubadilishana mawazo. Ni fursa tulionayo kwa mujibu wa sheria na kwa sheria za kimataifa, kwa maana ya kwamba Tanzania Chamber of Commerce ni mwanachama wa International Chamber of Commerce, ni mwanachama wa Pan Africa Chamber of Commerce, ni mwanachama wa East Africa Chamber of Commerce katika maeneo ya mabara na ya kimataifa. Kwa hiyo ni mtetezi wa wafanyabiashara wadogo, wakubwa, wakati, wakulima, wawekezaji, biashara zote za duniani. Na sasa hivi kila kitu ni biashara. Kilimo ni biashara, madini ni biashara, kila kitu ni biashara. Kwa hiyo panapokuwa na uhitaji wa ufafanuzi, chemba ya wafanyabiashara iko hapa kwa ajili yenu. Asanteni sana.
Asante. Kwa kweli mimi ningependa kuchangia vitu vichache. Kitu cha kwanza tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli katika kipindi chake amepambana sana kurekebisha mazingira ya biashara kuwa rafiki. Tunaona sera na sheria mbalimbali ambazo zimebadilika na ametuwekea mazingira mazuri. Ukiangalia kuna 30% ambayo unachukua bajeti nzima ya serikali inayopitishwa kule bungeni, 30% inakwenda kwenye makundi maalum. Na makundi maalum haya ni yanahusu vijana, wanawake, wazee na walemavu. Sasa mimi naona hiyo ni hatua kubwa sana ambayo serikali imeifanya kuweka mazingira rafiki. Changamoto iliyopo ni baadhi ya watendaji wanashindwa kutekeleza, na kwa sababu hakuna, wengi wao hawafanyi valuation wala monitoring kuangalia kama zile pesa zinaweza kuwafikia. Kwa hiyo kupitia TCCIA na ushirikiano na vyama vingine kama VOET, nafikiri tuna kazi kubwa ya kuona sasa tunawezaje kuwaunganisha. Kama president wetu alivyosema kwamba tujiunge katika hizi chemba. Tukijiunga katika chemba tutakuwa na nguvu kubwa ya hata tunapokuwa na changamoto zetu kuzipeleka kwa pamoja pale ndipo zinapoweza kushughulikiwa. Lakini pia changamoto nyingine inayoweza kuwapata Watanzania vijana na makundi maalum na wafanyabiashara wote ni kwenye malipo. Tunakuta tunafanya biashara lakini kuna changamoto kubwa sana ya malipo, na sasa hivi tumejaribu kuandika andiko la kuona kwamba unapopata kazi serikalini inataka guarantee. Wewe unaweka pale guarantee, unakwenda benki unaweka guarantee. Sasa na serikali pia iweke guarantee kwa mtu yule ambaye anachukua kazi, ili kama anashindwa kulipwa ndani ya wakati, basi guarantee ile iweze kutumika, wewe uchukue pesa benki uendelee na kazi, alafu baadaye serikali inaweza ikalipa. Lakini pia serikali yetu iweze kuamini vya nyumbani. Yaani sisi ndio tunaofanya kazi mbalimbali na serikali yetu iweze kutuamini kuanzia wataalamu. Kwa sababu tunaona kuna kazi nyingine kubwa kama alivyosema hapa Vice President, unakuta makampuni kwa mfano kazi za construction, makampuni ya nje ndio yanapewa zile kazi, lakini ukiangalia unakuta yule mtu mmoja tu amekuja labda yeye na briefcase yake kafungua kampuni, watendaji wote wanaofanya kazi zile ni Watanzania. Kwa hiyo tukiamini Watanzania kwamba tunaweza, basi inawezekana kabisa. Sasa hivi wamepitisha mpaka bilioni 50 kweli, lakini kuna baadhi ya watendaji hata hizo kazi za bilioni 50 bado wanazitoa kwa watu wengine. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu tunapokuwa na chemba kama TCCIA ambayo ina nguvu, tukaweza kufuatilia kwa nini kazi ya bilioni 50 imeweza kutolewa kwa wageni badala ya kupewa wazawa. Lakini pia hata katika nchi za wenzetu tunaona kampuni zinapotoka nje zinapoingia hapa Tanzania, sheria ilazimishe kwamba lazima wazawa tuingie partnership na wale wageni, na ikiwezekana sisi ndio tuwe main contractor, wao waje kuwa subcontractor, hata kama wana uwezo, ili zile pesa ziweze kubaki nyumbani na zifaidishe nyumbani. Wanapokuwa wao main contractor, ina maana zile pesa zote wanachukua na zinatoka zinarudi katika nchi zao. Kuna baadhi ya nchi tunazijua kabisa wao pesa yao haiwezi ikabaki popote. Kwa hiyo wakifika kufanya kazi hapa, ina maana pesa yote inatoka na inarudi kwao. Na tukiangalia kundi la vijana, kundi la wanawake ndio kubwa zaidi katika nchi, na kundi la wafanyabiashara ni kubwa zaidi, na sisi wafanyabiashara ndio tunaochangia uchumi wa nchi. Nashukuru sana.